Na magazeti tutakayotazama kwa asubuhi ya leo ni gazeti Mtanzania ambalo liliandika JK akana njama za kummaliza Mengi. Tutatazama gazeti Mtanzania pia la Jumanne, uraisi roho juu CCM. Tutatazama Nipashe, shilingi hoi inaua uchumi, James Mbatia. Tutatazama Tanzania Daima, Tumbili apewa tuzo kuang'oa vigogo escrow. Tutaliangalia pia Nipashe, wakimbizi Warundi waingia Tanzania. Tutaangalia Nipashe, bajeti ya mwaka 2015-16 ni ya kula, na tutatazama gazeti Mtanzania, Ukawa kuna njama, JK kuongoza hadi 2017. Hiyo ni kwa upande wa magazeti yaliyokuwa yameandika habari za kitaifa ama magazeti yale yenye habari nzito nzito. Na tukiangalia magazeti yaliyoandika habari za kimichezo pekee, tutaangalia gazeti Habari Leo ambalo liliandika Yanga kupewa kombe Mei 6, Tanzania Daima Yanga yatema wanne Tunisia. Haya ni magazeti ya habari nzito, lakini katika kurasa zake za nyuma. Na tutaangalia Habari Leo la Ijumaa ambalo liliandika Mayweather kumkacha Man Pacquiao kesho. Haya ndio magazeti yetu ambayo tutaweza kuyapitia mtazamaji kwa asubuhi ya leo. Na tayari hapa studio niko naye Bwana Ezekiel Kamwaga. Huyu ni mhariri kutoka gazeti la Raia Mwema. Karibu sana Bwana Ezekiel.
Asante sana. Shukuru.
Bwana Ezekiel, tunaanza na gazeti Mtanzania la Jumanne Aprili 27, 2015. JK akana njama za kummaliza Mengi. Tuliona Dr. Reginald Mengi akilalamika, akizungumza namna ambavyo ameshtushwa na kitendo hicho, kwamba anasikia rais anataka kupambana naye pindi tu atakapomaliza muda wake, yeye ndo wa kwanza kupambana naye. Lakini sasa msemaji wa Ikulu kutoka kurugenzi ya mawasiliano Rweyemamu, yeye ametoka na kusema kwamba hizo taarifa ni za uzushi, na kama viongozi watakuwa wanaishi kwa kufuata uzushi watagombana na kila mtu. Sasa tutazame mwanzo wa malalamiko yake kwa mizani yako kama mwanahabari, tuone kauli iliyotoka Ikulu, lakini pia kauli ya Ikulu ikisisitiza kwamba Bwana Mengi ni rafiki wa rais na ana mawasiliano yake. Angepaswa, yani ilitegemewa kwamba angemwambia mheshimiwa kabla ya kupeleka jambo hili kwenye vyombo vya habari. Hebu tutazame swala hili zima.
Nashukuru kwa kweli. Kwanza jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana kulizungumza hapa ni kwamba chanzo kikubwa cha hii taarifa lilikuwa ni gazeti mojawapo la hapa Tanzania ambalo kwa sababu hapa alipo sio vizuri tulitaje, lakini gazeti liliandika habari na kwa mtu ambaye yuko kwenye vyombo vya habari hivi, kwa mtu ambaye anafahamu unavyokwenda, kwa mfano kama mimi, ni kwamba unaweza ukafahamu kwamba ile habari ilikuwa ina nia gani, kwa sababu katika hali ya kawaida kabisa mimi sioni kama kuna ajabu ya mbunge kwa mfano kuwasiliana na Mheshimiwa Rais. Na kwa watu ambao pengine wanafahamu uhusiano wa muda mrefu kati ya Mheshimiwa Kikwete labda na Mheshimiwa Zitto Kabwe, wanafahamiana kwa zaidi ya miaka 10. Kwa swala la mbunge kuhusiana na rais sio baya, wa chama chochote kile, sio ACT, sio Chadema, sio CUF, jambo la kawaida. Lakini nafikiri hii habari yenyewe namna ilivyotoka ilikuwa ina nia mbaya ukitazama ilivyo, na tuwe wazi kwamba uhuru wa habari utaendelea kuwepo na mwandishi au gazeti linaweza likaamua kuwa na dhamira fulani, lakini nafikiri kuna baadhi ya masuala sio mazuri sana kuyapromote kwamba isije kafikia wakati kaonekana rais wa chama fulani anapokuwa madarakani haruhusiwi kuongea na mbunge mwingine au na mwanasiasa chama kingine chochote. Hilo la kwanza ambalo sio zuri. Lakini la pili, malalamiko ya Mengi, tunafahamu kwamba Mengi siku zote ni mtu ambaye anapenda kujilinda na pengine kwa mazingira aliyokuwa nayo na kwa ule ushawishi aliokuwa nao kwa jamii, habari kama ndogo inavyomgusa inaweza kuonekana ndogo kwa mtu mwingine, lakini kwa ni habari kubwa. Kwa hiyo na Mengi naye alireact, na kwa sababu ni mtu ambaye ana vyombo vingi vya habari na ana ushawishi, kila Mtanzania anamjua, anapozungumza Mengi taarifa tena inakuwa sio ndogo. Kwa taarifa ikawa kubwa, na ni kitu kizuri kwamba Ikulu imeweza kutoa taarifa, ingawa kwangu mimi nasema imechelewa, kwa sababu tangu Mheshimiwa Mengi azungumze mpaka Ikulu kutoa tamko imepita kama wiki hivi. Mimi ningependa sana kwa mfano kama Ikulu inatoka taarifa inayomhusu rais iwe inatoa majibu haraka inavyowezekana. Kama Mengi kaongea leo, manake ni kesho. Na Mengi ukiona ile maelezo yake yanatoa wakati ule, alisema taarifa zimeshatoka kwenye gazeti, zimeenezwa kwenye mitandao, zimepita siku mbili tatu, hakuna taarifa yoyote kutoka Ikulu. Kwa hiyo yeye akawa ameshtuka kwamba jamani, na maana Ikulu imedharau taarifa, kwa sababu haki ya kwanza ya mtu kwenye usalama wako unakuwa nawe mwenyewe. Kwa hiyo Mengi alikuwa na haki zote za kuzungumza kwamba yanatishia maisha na kila kitu, na habari inashtua. Lakini nafikiri tatizo lilikuwa Ikulu kwa kuchelewa kutoa majibu ambayo alikuwa ameyatoa. Ilitakiwa kuyatoa kwa wakati, na wametoa majibu, kitu kizuri. Kwa nafikiri Kiko clear sasa, rais kashatoa maelezo na sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mengi wanafahamiana vizuri kama alivyosema Ikulu. Kwa hiyo ni matumaini yangu makubwa kwamba hili swala litakuwa limekwisha. Lakini kuna mafunzo makubwa hapa mawili. La kwanza ni kwamba si dhambi kwa mwanasiasa kuwasiliana na rais. Lakini la pili, Ikulu inapotokea matatizo yote, taarifa yote ambayo inamhusisha rais moja kwa moja, ni muhimu sana watoe majibu siku hiyo hiyo au ikizidi sana hata siku moja. Kama swala ambalo linataka kufanyia utafiti kidogo. Lakini kama swala ambalo halina utafiti na una uhakika nalo, ni lazima watoe reaction siku ile ile haraka inavyowezekana.
Na tukitazama bado kauli ya msemaji wa mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu, anasema kwamba watu wajihadhari sana, sasa hivi kuna uzushi mwingi, na kwa kuendelea kufuata ama kuendekeza masuala haya ya uzushi italeta tatizo kubwa sana. Kauli hii ukiitazama na jambo lenyewe ambapo ni mtu anadai anatishiwa maisha pamoja na muda ambao wewe umesema ulipita hapo katikati, nafasi ya mwanahabari ilikuwa wapi hapa?
Kuna maeneo mawili. La kwanza kabisa, nafasi ya kwanza kabisa mwanahabari kwenye hili ni gazeti lililotoa habari hii kwa mara ya kwanza. Kwa sababu ukifahamu historia ya mwanasiasa anayetuhumiwa kupeleka uchonganishi kwa Mheshimiwa Mengi, ambaye ni Zitto Kabwe, na ukiangalia ili gazeti lilivyo, unaweza ukadhani kwamba hakuna uhusiano mzuri kati ya Zitto Kabwe na ile gazeti. Kwa hiyo maana hata ile gazeti liliandika habari kwa sababu halikuwa na uhusiano mzuri na mwanasiasa ambaye ametajwa kwenye ile gazeti. Mimi nasema kwa Reginald Mengi, hata ningekuwa ni mimi, kama nimetajwa kwenye kitu kizito kama hiki, mimi na haki kabisa ya kusema jamani, mimi nitagombana vipi na rais? Kwa sababu mimi nifanya biashara na rais ana power kubwa sana. Leo akiamua azime biashara zako zote lazima. Kwa hiyo kwa mfanya biashara alikuwa na haki yote, lakini chombo cha habari cha kwanza kilitakiwa kuandika habari ambayo ni ya uhakika. Lakini kwa habari ilivyo, ukitazama unaona kabisa kwamba kuna kitu kiko nyuma ya hii habari. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye hili ni kwamba chombo cha habari kimeanzisha habari ambayo kwa kweli ilikuwa ni kubwa na ina matatizo, lakini wakawa wameianzisha. Kwa hiyo la kwanza ni kwamba sisi kama waandishi kwa kweli tuna dhamira kubwa sana sana ya kuhakikisha kwamba tunapoandika habari zetu zisiguse, yaani habari ambayo ina mtu kama rais au mtu kama Mengi, tuhakikishe kwamba habari hiyo ni nzito, ni ya ukweli na iko sahihi. Hilo ni jambo la msingi kuliko yote.
Na tukilitazama gazeti letu kama linavyoonekana pale kwenye runinga, unaona pale kichwa cha habari kwenye gazeti hilo la Mtanzania kiliandikwa JK akana njama za kummaliza Mengi. Na ukitazama sura za waliowekwa pale wote, ukitazama kila mmoja kwa nafasi yake ana uzito wake. Linaleta taswira gani kwetu kama taifa kwamba inafika pahala sasa kunaweza kukawa na kutishana kwa namna hii? Na tutazame kwa namna ambavyo imeripotiwa, ilikuwa sahihi kuwekwa pale. Karibu sana Bwana Egbert Mkoko, mhadhiri.
Asante sana.
Hebu tutazame hili kwa upande wako.
Nimeliona hili gazeti la Mtanzania na hii habari na nimemsikia mwenzangu Kamwaga alivyozungumzia. Mimi sina tatizo sana na hii habari jinsi ilivyoandikwa, lakini tatizo langu ni kwamba tuna tabia yetu sisi wanahabari kwamba kufika mahali tunaona kama habari imeshafika mwisho wake, yani bila kwenda mbali zaidi yani. Swala hili, madai haya ya Mengi ambayo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara kuhusu kutishiwa kuuawa, kufanyiwa hivi, kufanyiwa hivi, sio geni. Ripoti hii na malalamiko yaliyotoa Mengi sio mageni, nadhani hata kama nakumbuka yamesha kutokea tangu miaka ya 90 kule, yani kwamba Mengi ametishiwa kuuawa na wafanya biashara wenzake, akatoa na uzuri wa Mengi anakwenda mwenyewe mbele ya vyombo vya habari anaeleza nimetishiwa hiki na hiki na hiki. Ilitokea miaka ya 90 wakati wa vuguvugu za runinga ya kwanza ikiwa ndo zinaanza wakati ule yani. Na baada ya hapo ikaja kutokea tena miaka ya karibuni, nakumbuka ilikuwa tuhuma kuhusu dawa za kulevya, nadhani kama naweza kukumbuka, kuhusianisha familia yake Mengi na tuhuma za dawa za kulevya. Sasa tena swala hili la njama za kutishia kumuua kupitia serikali.